Yo yo, kama kawaida niko na DJ Fizz. Bwana Fizz, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Fresh kabisa, sio?
Ah, tuko safi kabisa. Ni siku nyingine tena tunaonana.
Safi safi. Yeah.
Ah, kwanza hongera kwa harakati.
Asante sana.
Mwanangu, unakaza,
Asante. Yeah. Najitahidi.
unapambana bro. Mimi nakupa big up sana kwa kile unachokifanya na mambo unayoyafanya, kwa sababu kusema kweli kwa mpaka sasa hivi wewe ndio DJ ambaye unasikika,
Asante bro. Yeah. Thank you. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
na kwa kusema hivyo kwamba wewe hapo wewe ndio DJ ambaye unapeleka sasa hivi, yani we are proud of you bro, we are proud of you bro.
Thank you. Thank you. Yeah, thank you.
Jitambulishe kwa watu, who is Fizz?
Yeah, Fizz, my real name is Hafiz. Nimezaliwa Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah. Yeah,
Kwa maisha yangu yote nimeishi huko, then nilivyomaliza inaitwaje secondary, then nikaenda chuo abroad, then nimekuja hapa sasa hivi na pia nasomea rubani.
ndio unasomea urubani.
Yes.
DJ Fizz, mara kwanza nikafikiria ni mzungu.
Ah, ndio inavyoonekana, lakini unajua ukiongea na mtu mpaka uanze kuongea Kiswahili then ndio anakwambia "Oh, okay, wewe ni wewe Tanzania, yeah." Umeona, kwa hiyo
Mara kwanza tunakutana nikasema huyu jamaa bongo au jamaa mzungu.
yeah, mzungu, yeah, mara Espanyol nini, yeah, shazipata hizo sana.
Eh, kwa hiyo unaongea lugha ngapi?
Mimi kwa sasa hivi naongea lugha tatu: Kiswahili, Kiarabu na Kiingereza na Kichina kidogo.
Kichina?
Yeah, kwa sababu nilikuwa China one year. Yeah.
Unasemaje kwamba nataka kwenda mjini mara moja?
Ah, hiyo nimesahau. Yaani kidogo sana. Maana nimekuwa almost 6 years now.
Ongea sentence moja kwa Kichina.
Eh, ni hao.
Sasa hata mimi mwenyewe sinaijua. Au je, wewe hujui Kichina bro?
Najua yani kwa mbali sana unajua.
Hapo hapo unajipanga.
Yeah.
Ni hao mimi naijua.
Yeah.
Sijawahi kwenda China but ni sehemu moja ya sehemu ambayo I'm thinking of going one day kwenda kuona mazingira na kujua panaendaje.
Yeah. Yeah. It's a good place. Yeah. Yes.
So leo tumekutana.
Yeah.
Fizz, una malengo gani
Yani kivipi yani?
career wise katika hii tasnia ya DJ?
Yeah.
Where do you see yourself in the next miaka miwili mitatu?
Yeah, of course, my main goal ni kuweza kuweka nani miziki ya nchi yetu hapa Toronto, kuiweka mbali, watu waweze kujua nchi yetu, kujua the culture, miziki, umeona.
Ndio, ndio,
Na pia my main dream ni kwamba siku moja naweza kupeperusha bendera yetu ya Tanzania kwa kutumia miziki za Tanzania na pia kuweza kukutana na watu wa Tanzania wengi wa Kenya like that.
ndio, ndio, ndio.
Yeah. Well, that's my main goal. Yeah.
Inasemekana kwamba ma DJ wengi hampendagi kupiga nyimbo za Kiafrika. Wewe ni mmoja wapo?
Hapana, mimi ni mtu ambaye napenda nyimbo za Tanzania sana, nyimbo za Kiafrika, Nigeria, huko wapi, yani the whole of East Africa. Na huwa ni unajua kama DJ inabidi usichague.
Ndio,
Kwa DJ mzuri lazima uweze kufanya like uweze kujua miziki zote, uweze kupiga different kind of music, kwa sababu ukichagua kazi sasa hiyo inakufanya very limited.
ndio.
Yeah,
Ukiitwa kwenye show ya Sudan unachukua tena?
naweza nikapiga.
Wewe nyimbo za Kisudani unazo?
Yes, nachukua. Of course siwezi nikasema sijai kufanya show ya Sudan, but nikishapata research, nikifanya research huwa na methods zangu za kufanya research, then najiandaa, unajua.
Unamjua msanii yote kutoka Sudan?
Hapana, no.
Sasa Msudani ukimpigia nani, ukimpigia 50 Cent atakuelewa?
Sasa inategemea, kuna Wasudan ambao
Kwa advanced na nini elimu na nini vitu kama hivyo.
yeah, Gen Z kama, yeah, umeona. Yeah, kuna wale ambao old school kidogo hawawezi kanani wakaelewa, wanataka miziki za old school, yeah.
Juzi kati hapa wewe ndio ulikuwa DJ kwenye show ya Harmonize ambayo ilifanyika downtown Toronto.
Yes, yeah.
Hongera kwanza.
Asante.
Nilikuwepo kushuhudia jinsi ulivyokuwa na play na jinsi ulivyokuwa na match na Mwamba.
Yeah. Yes.
For sure you are professional DJ.
Thank you.
Unapataje gig ya kwenda kuwa DJ wa Harmonize?
Ilivyotokea ni through connection. Unajua mimi nilivyokuja Toronto mara kwanza, ilibidi ni connection ilikuwa ni ngumu sana, na ndio nicho realize kwamba it's very hard to make connections in this country, especially ikiwa kwenye entertainment business.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu mimi nilipata connection, umeona, nikaanza nikutana na mtu anaitwa Shebi and yes,
Ndio. Yeah, Shebi amesaidia washikaji wengi sana. Yaani he's a very open guy.
very good guy.
Yeah.
Yeah. So yeye ndo alinipa hiyo tenda ya Harmonize, pia ya wasanii wengine na kukutana na promoters wengine pia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mimi nakupongeza sana kwa sababu Jinsi ulivyokuwa una play ile siku kwenye crowd yako, unajua kubalance crowd na yani mtu alikuwa hawezi jua kwamba ni mara yako ya kwanza una play na Harmonize.
Yeah. Yes. Yeah.
Wasanii gani wengine ambao ungependa uwachezee kwenye live zao, kwenye concert zao?
Wasanii ambao ningependa ni Diamond. Kama tunaongea Tanzania yenyewe na Diamond Platnumz.
Ndio. Ungependa uwe DJ wa Diamond siku moja?
Yes, of course. Ningependa pia niwe DJ karibia wasanii wote. No, I just want to get to know them, niweze kujua wao wana perform vipi.
Wewe unaweza kuwa DJ wa nani, Dulla Makabila?
Naweza, ndio, yeah. Naweza.
Na ukaflow naye fresh.
Of course.
Nyimbo zake.
Yeah.
Singeli.
Yeah. Nilifanya show ya Taarab na Singeli.
Ndio.
I think tulifanya wote pamoja.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo uliona the outcome ilivyokuwa. It was crazy.
Of course, the outcome was good. The outcome was very good.
Yeah.
The outcome was very good. So, changamoto gani ambazo huwa ma DJ wana face sana?
Personally changamoto ya kwanza mimi kwangu ni ile kuweza kubuild ile brand.
Yeah.
Unajua brand kama Fizz au DJ Fizz, lazima inabidi ukutane na watu wengi.
Ndio.
So sometimes una ile connection ni inakuwa ngumu. Kuna wengine they don't believe in your work, kuna wengine they believe in your work.
Ndio.
Kwa ile the main problem is ile connection na kuweza ku make hiyo brand kuifikisha mbali.
Ushakutana na ubaguzi katika hii kazi?
Sio kwenye
Labda ukakuta wapopo wana event yao wakawa hawataki upige, hawataki uperform, hawataki, wanataka ma DJ wa kutoka kwao ama vitu kama hivyo.
Yeah. Yes, nishawahi. Yeah.
Kwa hizo issue zipo hata paka hapa.
Zipo, yeah. Of course unakuta sometimes pia inategemea na experience ya DJs. Unakuta unaweza kumfungulia DJ alafu kuna DJ mwingine amekuzidi experience.
Ndio.
Kwa hiyo wao hawana ile subira kwamba wamsubirie yule, wanataka yule DJ aanze, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine, alafu inaweza usipoweza kuifanyia kazi inaweza kukubreak na ku let down.
Of course, lazima.
Yeah.
Show gani ambayo ushawahi kupiga hapa ambayo ikaanza kuaminisha kwamba yes, una matumaini makubwa,
Show ya kwanza niliyofanya I think ilikuwa ya Mbosso. Ndio, yeah.
ambayo ilikuwa ni mwaka jana ile?
Hiyo ilinifanya yani kwamba niweze, ilinitoa zaidi, umeona.
Ndio.
Lakini nishafanya show nyingi zingine ambazo kila nikipata feedback ndio inanifanya sasa hapo okay niweze kuongeza na mimi nifanye events zangu, umeona.
Ndio.
Kwa those are the type of events that I've done and they're the ones ambazo zime kunifanya mimi nipo hapa leo, yeah.
Safi sana.
Yeah.
So Fizz, kitu gani ambacho nataka watu wajue kuhusu wewe?
Kuhusu mimi, of course mimi sio tu DJ.
Yeah.
Yeah, kama nilivyokuelezea last time, I'm also a pilot. Yeah, I have my license, I'm a private.
Yeah, hiyo anaisha kwambiaga mimi ndege yako sipandi bro.
Yeah, hiyo wengi washaniambia.
Mimi ndege yako sipandi bro.
Hiyo wengi washaniambia, unajua.
Wewe uruka na ndege yako kama unavyotaka, nenda unapoenda, lakini mimi ndege yako sipandi bro.
Yeah, me of course na invite kila mtu ambaye anataka kwenda flying with me anytime.
Ndio.
Yeah, kwa sababu nimejifunza na nimepitia a lot of training kuza, sina wasiwasi.
Na huna wasiwasi na.
Na unajua mtu ukiwa na ile ukipenda kitu lazima yani whatever happens utaifanyia kazi.
So Fizz is a pilot, Fizz is a DJ.
Yes. Yes. Yes.
Fizz is a pilot, Fizz is a DJ.
Yeah.
Lakini naona kama udj ndio unakuchukua zaidi kuliko pilot.
Kwa sababu ni balance of life, unaona, yani mostly kwa sababu sasa hivi nime graduate, kwa hiyo nina a bit of time ile kuweza kutengeneza my business, my brand, kuweza kuifikisha, but usually yani huwa nafanyaga balance in life, umeona?
Ndio.
Yani yeah, katika maisha usiwe na kitu kimoja, you need to have more than one thing.
Fanya balance. Ndio.
Yeah, of course kwa rubani ni dream ambayo ni kitu ambayo mimi na achieve sasa hivi, umeona.
Yeah. Ndio.
Lakini DJ ni talent ambayo nimetoka nayo, yani nilivyokuwa mdogo sana niliona this is a talent, so I had to do it.
Upo single?
Yeah, right now yes. Yes, nimetoka in a recent relationship recently. Kwa hiyo
Yuko na mwanaume ambaye anasema yupo kwenye mahusiano.
eh? Si unajua wanawake tena wanavo nani changanya akili sometimes. Yeah.
Fizz, mtu akitaka kukuita kwenye show
Yes.
ajipange kiasi gani?
Yani hiyo inategemea na type of event. Lazima nipate information all the information kabla ya kuweza kutoa price, kwa sababu But the party inategemea, yani inategemea na masaa mangapi, kama wanahitaji audio na all of that stuff.
Birthday party. 5.
Yeah.
Masaa 5.
Sasa bei za DJ was, yani siwezi nikasema. Siwezi nikataja.
Au kila mtu anapigwa kivyake.
Yeah. Siwezi nikataja on camera, but yeah.
So it is a negotiation business. It's a negotiating business.
Yes. Yeah, exactly.
Ukija na Benz kuna price yake.
Yeah.
Ukija na TTC kuna price yake.
Exactly. Hata pia na TTC price bado itakuwa juu. Lazima unajua you have to maintain ile talent.
Na mtu akishaonesha tu Presto card unajua huyu.
Ana hela. Ah, hapana.
Au ukisikia watu au na maeneo pia.
Yani
Do you ask people unakaa wapi kabla huja charge prices?
Of course naangaliaga location, ile distance. Yani siangalii location, location angalia in terms of distance.
Of course, yeah.
Yeah, lakini location yani kama venue inategemea na watu wangapi na masaa na audio, a lot of things.
Ndio.
Yeah.
Toa shout out kwa ma DJ watatu ambao nawakubali.
Yeah. Hapa Toronto or
Tuanze na Toronto.
Okay, Toronto na wakubali ma DJ wengi. Not gonna lie, ma DJ wote ambao nimefanya nao kazi.
Toa shout out kwa ma DJ watatu.
Okay. DJ Click ni mmoja, wa pili ni anaitwa Flowmaster ambaye ni DJ.
So shout out to DJ Click, shout out to Flowmaster, yule ambaye yuko TJ pale.
Yeah. Flowmaster na Yes.
Anafanya vizuri.
Yeah.
Ehe, nani mwingine?
Na Tifu. DJ Young Tifu anaitwa.
Tifu siku hizi anaga sana na nini show.
Anaga, lakini ni mimi wasiangaliagi mtu ambaye yani wanavyopiga show, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi afu na enjoy.
Basi tumpe tu nani yake shout out, tumpe tu shout out.
Yes. Yeah. Yeah. All of them, yani all DJs, you know, it's yeah.
Endeleeni kukaza, endeleeni kupiga show, endeleeni kufanya vizuri, tuko pamoja.
Yeah.
Kuna yule dogo ambaye tulifanya naye kazi siku ya anaitwa nani? DJ nani?
Anaitwa, nimesahau jina lake.
Is upcoming DJ naye yuko vizuri.
Yeah. Yeah.
But he did yeah, shout out to DJ Nab pia.
Anaitwa Nab, DJ Nab. Yes.
You're doing an amazing work and naamini tukimpa miaka miwili mitatu atafika, atakuwa mbali sana.
Yeah, na atafika. Yeah.
Tuko pamoja. This is DJ Fizz. Siku ya leo tulikuwa naye na katika event yake leo ambayo alikuwa amealikwa hapa katika event ya kibiashara kabisa.
Yeah. Yes.
Tumeenjoy kupiga naye story. Book DJ Fizz anytime.
Yeah.
Follow him on Instagram. Follow him upo mtandao gani?
Nipo kwenye Instagram, you can follow me at DJ Fizz, that's DEEJAY_Fizz, FIZZ.
Ndio.
Na pale wanaweza kanibook through email au my contact information will be there.
Una Twitter?
Sina Twitter, no. Situmiagi Twitter.
Unaijua Twitter?
Yes, najua.
Sasa hivi inaitwa X.
Yeah. Sijui inaitwa X au Twitter, mimi hiyo sifuatilii.
Una Snapchat?
Yes, Snapchat nayo.
Ah, okay.
Lakini hizo ni personal stuff ambazo siwezi nikatoa.
Sasa platform?
Wakitaka business, yeah, platform ambayo wanataka
Kwani uweze kufanya biashara kwenye Snapchat?
unaweza, lakini yani mi Instagram ndio main platform ambayo na post, niko active sana kwenye mambo ya DJing na kuweza kureply DMs and all that stuff.
Facebook?
Facebook ninayo pia, yes.
Okay.
Yeah.
DJ Fizz is available. Book him, you won't regret it.
Yes.
Jamaa anapiga ngoma mwanzo mwisho. Tuko pamoja, tuko Diaspora TZ kama kawaida. Much love, like, subscribe and share. Thank you so much.
One love.
One love.
One love. Thank you.